Kutoka Kakamega wakiongozwa na Nabii Nabwera wa Lugari na Christopher Aseka wa eneo bunge la Khwisero wameitaka Wizara ya Elimu kuharakisha utoaji wa mgao wa fedha wa maeneo bunge CDF awamu ya pili kwa wakati na kufanikisha mipango madhubuti ya kujifunza katika taasisi. Wabunge hao wameangazia hitaji la serikali ya kitaifa kutoa mara moja hazina iliyosalia ya CDF ili kuwawezesha wabunge katika utekelezaji wa miradi yao kwa wakati, wakilaani mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya walimu, wakiwataka wazazi kujiepusha na kuchukua sheria mikononi.
Balilanga omundu afwe khubetsa khupesina.
Kwamba tuna upungufu kiva ufadhili wa
Nakushukuru mbunge wetu.
Tuna imani ya kwamba kuanzia leo rasilimali hata fu
TSC warudishe walimu Isongo. You cannot correct a mistake by doing another mistake. We cannot correct a wrong by withdrawing teachers. But for sure, why did we reach there? Who is to blame? By the time our own school is producing E's, where is TSC? Where is quality assurance? So really, it is a bipartisan discussion. The community, TSC, Ministry of Education and us leadership, we must come together and agree.
Tunaomba tu Ministry ya Education itoe pesa kwa wakati kwa mashule, kwa sababu shule mingi zinasumbuka kwa kuchelewesha kwa capitation ya shule. Shule, serikali ikitaka walimu wafanye kazi vizuri, watoto wakae vizuri shuleni, lazima watoe pesa mapema. Hata yetu ya CDF tumepiga kelele, ndio juzi wametoa kidogo, hata hawajatoa 25%. Tunaomba serikali itoe pesa ya CDF yote.
Tuingie Isiolo ambapo baadhi ya wazee kutoka jamii mbalimbali.